Na kwa niaba ya wananchi wenzangu ambao hawajafika hapa kutoka Njombe, lakini pia niko hapa kwa niaba ya wabunge wote wa mkoa wa Njombe, na nimekuja hapa kutoa pole na kuonyesha mshikamano kwa waandishi wa habari wote wa mkoa wa Njombe na maeneo mengine kwa msiba huu mkubwa. Poleni sana. Lakini la pili, nimekuja kutoa pole kwa wafiwa, ndugu na jamaa wote wa marehemu Ngilangwa tulioko Malangali. Poleni sana. Ndugu zangu, kwa nini watu wengi wamekuja hapa leo Malangali? Kilichotuleta hapa Malangali ni kazi nzuri alizofanya Michael Ngilangwa. Michael Ngilangwa ameishi miaka michache, hajafika miaka 40, lakini kazi zake alizofanya zimekuwa ni kubwa kuliko umri wake. Na ndio maana hata maandiko pale yamesema, na mimi narudia tena, katika maisha thamani ya mtu sio miaka mingi ulioishi. Thamani ya mtu ni mambo unayofanya ukiwa hai. Michael Ngilangwa alikuwa ni mchapakazi sana, alikuwa ni mtu wa kujituma sana, alikuwa mpenzi wa kila mtu. Nilikuwa naongea na mheshimiwa diwani hapa, ananiambia hata alipokuja hapa Itengule ilikuwa lazima apite kusalimia kwa watu mbalimbali kama ndugu na jamaa, na ndio imekuwa tabia ya Bwana Michael kule Njombe. Sisi tumefanya naye kazi kama viongozi wa serikali kuelimisha umma, kuburudisha umma na kupinga ukatili kama ambavyo imesemwa hapa. Ni wasii ndugu zangu wana Malangali na wafiwa wote mlioko hapa, msiba huu sio wa kwenu peke yenu, ni msiba wetu sote. Naomba tulie, lakini tukijua kwamba tuendelee kutenda mema. Sisi wazungu tunasema tumembake tunyamalage. Malangali nadhani mmenielewa vizuri. Lakini pia nitoe salamu. Nilipokuwa nakuja hapa Malangali leo, nilimpigia mbunge wenu ambaye ni rafiki yangu sana, Bwana David Kihenzile. David Kihenzile ni rafiki yangu, na mlipomchagua jimbo hili la Mufindi Kusini, sisi kule bungeni tukampa cheo kingine, ni mwenyekiti wa bunge. Nadhani huwa mnamuona akituongoza pale bungeni akiwa pale mbele, spika asipokuwepo. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana